Alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu, kama tulivyoelezana katika khutba kwamba neema ya amani ni muhimu sana, ni kitu ambacho kizungumza hakuna anaweza kujua thamani yake isipokuwa pale yanapotokea, na tumuombe Mwenyezi Mungu asitokee, ndipo mtu anakuja kusema mashehe walituambia, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu aidumishe amani katika nchi yetu, alete baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape afya njema wale ambao wote wanasimamia mambo ya Watanzania. Mwenyezi Mungu ampe afya njema kiongozi wetu, mama yetu, ili aweze kusimamia Watanzania na haki zao. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Ramadhani, na kukumbusheni ndugu zangu yafuatayo kwa uchache. Leo ni siku ya Ijumaa, naomba mnisikilize vizuri sana. Pamoja na ile aliyozungumza Sheikh Abbas hafidhahullah, naomba wale watakaokuwa wanahusika wafate maelekezo yangu. Mtume anasema khalaqa Allahu Adama yawm aljumaa, Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam siku ya Ijumaa na akamuingiza peponi siku ya Ijumaa, na akawa ameleta toba ya kula ule mti aliokatazwa kula siku ya Ijumaa, na akatolewa peponi yeye na mama Hawa alayhi salam siku ya Ijumaa, wakaletwa duniani siku ya Ijumaa, na Mtume Adam alifariki siku ya Ijumaa. Mtume Adam siku ya Ijumaa aliposhuka duniani yeye na mama Hawa, Mtume Adam alishukia katika mji wa wakati ule ulikuwa unaitwa Sarandib. Sarandib, ukirejea katika Mu'jamul Buldan ya Yaqut Al-Hamawi rahimahullah na Ar-Rawd al-Mi'tar fi Khabar al-Aqtar ya Abdul Mun'im Al-Himyari, na ukirejea Al-Kamil fi Tarikh, Tarikh al-Umam wal Muluk ya At-Tabari rahimahumullah, utakwenda kwamba ilikuwa inaitwa Sarandib, lakini hivi sasa ule mlima aliyoteremkia Mtume Adam upo ndani ya nchi ya Sri Lanka hivi sasa. Siku ya Ijumaa Mama Hawa yeye aliteremshwa hapa Jidda, Jidda au Jadda au Judda. Sawa, pameitwa ni Jadda kwa sababu yeye ndiyo bibi yetu mkuu, sababu akina mama wote wametokana na Mama Hawa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa taqumu saa, ndio kiyama itasimama. Na siku ya Ijumaa, sikilizeni vizuri, fihi sa'atun la yuwafiquha muslim yusalli wa fi riwaya yad'u illa atahu Allahu iya. Siku ya Ijumaa kuna saa ambayo ukiwa unaomba jambo lako, hadithun sahih, unaomba jambo lako siku ya Ijumaa, basi Mungu anakupa. Ni saa ngapi? Wanachuoni masahaba takriban wote ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa baada ya alasiri walikuwa wanakaa katika msikiti, wakina Matabi au wakina Kaisan, wakina Taus, wakina Bistam rahimahumullah, walikuwa wanakaa. Said bin Musayyib rahimahullah, ilipokuwa baada salati al-asr siku ya Ijumaa, yeye alikuwa anakaa katika zawiyatul masjid, katika kona ya msikiti. Yarfa yadayhi ila sama, ananyanyua mikono yake mbinguni, wayabtahil ma'a Allah, anambembeleza Allah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, la yukallimu ahadan minan nas, hazungumzi na mtu mpaka jua linazama. Na kuombeni ndugu zangu, wallahi na apa, wallahi na apa, wallahi, ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana utaona watu wema wote ilipokuwa ikifika siku ya Ijumaa baada ya alasiri walikuwa wanakaa msikitini, wanakaa msikitini wanafanya dua. Kwa hiyo soma Qur'an, leta dhikri, fanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, leta istighfar, kisha mwambie Allah, nyanyua mikono yako, sema ya Rabbi, ya Rabbi, na shida hii, ya Rabbi, na dhiki hii, ya Rabbi, kuna mtu kanionea, ya Rabbi, kuna mtu kanidhalilisha, ya Rabbi, kuna mtu kanisingizia, ya Rabbi, kuna mtu kanifanyia hivi, ya Rabbi, ya Rabbi. Siku ya Ijumaa hii, siku ya Ijumaa ni saa Allah ametoa ofa, na Allah ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Allah ameshatoa ofa. Ndugu zangu Waislamu, nimekupeni kwa lugha ya Watanzania, Sheikh Abbas wanasema nimekupeni kilinge, kilinge. Kwa hiyo nimeshakupeni kilinge. Kila Ijumaa walikaa masalaf, salaf salih. Ndio maana kuna moja maudhu moja imeandikwa salafu salih wa asri yaum aljumaa, watu wema na alasiri ya siku ya Ijumaa. Kwa hiyo na wewe unajiingiza katika watu wema, unajiingiza katika watu wema. Kaa msikitini, nyanyua mikono yako. Na ndugu yangu, ukimwona leo Ijumaa mtu Amekaa peke yake, amenyanyua mikono baada ya alasiri, please achana naye, anazungumza na Allah, anasema na Allah, piga dua zako, mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taja mambo yako, na kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chochote ukiomba wewe omba. Na wakati wa sijida, wa amma fi sujud fa akthiru fihi dua faqaminu an yustajab, katika sijida tuombe sana, hapo ni pahala ambapo unaweza ukajibiwa. Ndugu zangu, dunia ina mambo mengi, tuna dhiki sana, tuna mambo mengi sana, tuna matatizo mengi sana, tuna shida nyingi sana. Leo alasiri ya siku ya Ijumaa, na kuombeni, kama kwa wale ambao wapo katika mishemishe hapa msikiti wa Mtoro na maeneo mengine, Waarabu wanasema mishwar, mpo katika mishwari mishemishe, unaweza ukatoka kidogo, lakini nakuomba saa 11:15 unaweza ukapanda juu, kwa sababu inawezekana hapa kutakuwa kuna bosati. Panda juu, kaa faragha, kimya, sema na Allah, mbembeleze Allah, mwambie ya moyoni, ya Rabbi mimi nina 1 2 3, ya Rabbi mimi nimeonewa, ya Rabbi mimi ni hivi, ya Rabbi mimi ni hivi, Allah naomba ninusuru, bila wewe ya Rabbi nauguliwa, ya Rabbi naugua, ya Rabbi kazi zangu zimekuwa ngumu, ya Rabbi nasumbuliwa katika kazi zangu, ya Rabbi, ya Rabbi. Muombe Mwenyezi Mungu, na insha Allah kama utaweza, kwa yule mtu ambaye Sheikh Abbas, niseme nisiseme?
Anasema
Niseme. Kifua unacho?
sio mazito sana utaniua, lakini sema alhamdulillah,
Niseme. Haya, niseme nisiseme?
anasema
Niseme. Haya. Kwa leo siku ya Ijumaa na katika saatul ijaba, soma Alamtara 73. Alamtara 73. Bonge la dozi mwanangu. Ipo 21 lakini 73. Isome Alamtara 73. Kila ukifika mara 10 weka nia ya jambo lako, lakini kwa sharti kama ni kweli, lakini kama si kweli itakuondoa mwenyewe.
hatari.
Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, nishakwambieni. Tumeelewana? Maana kile ngoma Sheikh Mtuja amenielewa. Maana kile ngoma inaweza kaenda ifakwambia basi hata wewe ikakutazama hivi, wewe naanza na wewe. Kwa hiyo Alamtara 73 insha Allah, na unamwambia Allah kama ulivyomwangamiza Abraha na jeshi lake, naomba na huyu ananionea sana, anacheza na mke wangu, wagandane. Anacheza kama ni mwanamke anasema anacheza na mume wangu, wagandane, watembezwe barabarani. Piga hiyo dua Alamtara 73, Alamtara 73. Hiyo nimetoa hapa wifi free. Nikitoka nje ukiniuliza swali buku, swali moja buku, wifi free hapa ndani. Alamtara 73. Hiyo shekhe nimeamua kuitoa hii kwa sababu ndio maana nikakwambia kifua unacho, maana yake naomba radhi. Jamani mlioko nje mnaoniangalia, hii ni Suratul Fil. Usije kwangu nikuombee, ukija kwangu mimi nitakuombea mambo mengi. Sawa? Nitakwambia naomba kucha za njiwa, naomba na mkaa robo kilo, naomba na chele, naomba nazi 3, alafu naomba na nywele za huyo bana za kwapani. Sasa utazipata wapi? Sawa, lakini hii Alamtara ni hiyo hiyo tena. Leo saatul ijaba, ndugu zangu, mpaka jua linazama, mpaka jua linazama. Kwa hiyo kama utakuwa na mambo mengi, piga mpaka kuanzia saa 11:15, piga piga piga, zungumza na Allah, zungumza na Allah, zungumza na Allah mpaka saa 12 kamili. Na wallahi fululiza ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaona kuna kitu Mwenyezi Mungu atakufanyia. Hayo ndio nilitaka kusema. Lakini lingine, ndugu zangu, Mtume aliposema mtu ambaye ana chakula cha kutafuna, kuna wenzetu ambao Sheikh amesema kuna watu ambao hawana vikalio, lakini kuna watu mpaka hivi mchana huu hajui atafutari nini. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi kutoa. Masahaba walikuwa hodari sana wa kutoa, hasa mwezi wa Ramadhani wanakuwa wakarimu sana. Tufuturishane, tuwalishe wenzetu, tuwape khairat, Tufanye mambo mengi. Mwenyezi Mungu awaweke wale ambao wanaotoa sadaka, Mwenyezi Mungu awaweke muda mrefu waendelee kutoa sadaka na awape afya njema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe vizazi vyema. Wale ambao hawajaoa wapate wake wema, na wale ambao hawajaolewa wapate waume wema, na wale ambao wanataka kuongeza Mwenyezi Mungu awape taufiki waongeze, na wale ambao hawataki kuongeza Mwenyezi Mungu awajalie wabakie hapo na taa ya bodaboda. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie, atujalie wote tuwe katika kheri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie wanamume wote tuliooa na wanawake walioolewa, tuliooa na walioolewa, tukitoka nje ya ndoa, Mwenyezi Mungu ajalie tuliooa na walioolewa wote tufumaniwe. Itikieni. Msemaje? Imekwenda haijaenda hiyo? Imeenda hiyo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam. Inshallah Waislamu tusimame kwa ajili ya kuchangia vile vikalio vya msikiti. Sote tusimame, tulete mchango hapa, tuchangie vikalio vya msikiti. Sote tulete mchango hapa. Kina mama pia tuchangie msikiti, wenzetu wanaswali chini, leteni mchango hapa ili wenzetu wapate kuswali. Sote tutoe. Ikiwa Ramadhani hujatoa, utatoa tena mwezi gani? Tutoeni kwa wingi ili tuweze kuchangia wenzetu inshallah. Shima alaikum, kila mmoja kwa nafasi yake atoe. Wengi hawajaitikia hii dua, wengi wamenyamaza wanasema. Inshallah tutoeni sadaka kwa ajili ya kuwachangia ndugu zetu hao kwa ajili ya vikalio inshallah. Kila mmoja kwa nafasi yake. Toa sana mwezi wa Ramadhani, soma sana Qur'ani, fanya adhkari mbalimbali, usilale tu. Hakuna mtu amepata certificate kwa ajili ya kulala. Haiwezekani ukapata tuzo kwa ajili ya kulala. Soma, usilale. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kulala.